Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wetu wa kata ya Sanzao na kwa Mtoro, Sheikh Najim, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na mfadhili wetu, jazakallahu khairan. Mzee wetu pale, jina sijafahamu vizuri, Mzee Sami, Mwenyezi Mungu akuzidishie afya njema. Wajumbe, mjumbe wa baraza la mashekhe pamoja na katibu wetu, viongozi wetu, lakini si msahau ndugu yetu paroko ambaye amezungumza mwanzo maneno mazuri sana. Mwenyezi Mungu akubariki nawe pia. Na huu ndio utamaduni wa Watanzania, huu ndio utamaduni wetu, tunakaa pamoja kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, alaikum biljiwar, lazimisheni kutenda wema kwa jirani zenu. Haikuangaliwa jirani wa namna gani, mtu yoyote jirani ni ndugu yako, na udugu una namna nne: kuna udugu wa imani, kuna udugu wa nasaba, kuna udugu wa ujirani na kuna udugu wa ubinadamu. Wote hawa ni ndugu. Mwenyezi Mungu azidisha amani katika nchi yetu ili tuweze kukaa kwa salama na amani. Kama ilivyo sisi Waislamu tuko tayari kuiacha haki ili amani ipatikane, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka amani ipatikane wakati wa Hudaibia pale, nafikiri ndio hivyo, wale makafiri walisema asiitwe Muhammadu Rasulullah, aitwe Muhammad bin Abdullah. Mtume akakubali. Waislamu wasiende kuhiji, Mtume akakubali. Ndio tabia njema ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukubali haki yako ipotee, lakini watu wabaki salama. Swallu ala Rasulillah. Kwa hiyo tabia njema ndio inaleta amani. Bila amani hakuna jambo lolote litakalofanikiwa duniani. Itakuwa ni vurugu, fujo na watu kuuana, matokeo yake hakuna kitakachotengemaa. Kwa hiyo amani ni muhimu sana kwa Waislamu. Hilo la kwanza la kusema. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, ni kuhusu wafadhili wetu. Ndugu yetu amesema maneno machache kwa ajili ya uchamungu wake, kwa sababu hakufanya haya mambo kwa kuonyesha watu. Na sote tuliokuja hapa sio kwa ajili ya kujifaharisha kwa watu. Hapa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu ndio kilichofanya tukae hapa. Na huyu aliyofanya hii kazi hakutaka sifa kusifiwa na watu wa Makorongo wala watu wa Chemba, anatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa radhi. La kusifiwa na watu huwa linaishia pale pale, lakini la kusifiwa na Mwenyezi Mungu linaendelea mpaka unaingia kaburini, mpaka siku ya Kiyama unaingia peponi. Kazi ambazo wanazifanya hawa ndugu zetu kutoka Omani katika wilaya yetu ya Chemba, Mheshimiwa Mwenyekiti, misikiti mingi imejengwa na hawa mabwana, kama tulivyoshuhudia kule Lahoda na maeneo mengine mengi, visima vya maji. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri sana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullah, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullah yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Kule kumnusuru Mwenyezi Mungu ni kutangaza dini yake. Kwa hiyo hapa Bwana Azan umetangaza dini ya Mungu. Mwenyezi Mungu atakutangaza na wewe, sio hapa tu, akhera peponi utatangazwa kuingia peponi, na atathibitisha alama hii itabaki kuwepo tangu leo mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara. Anahuisha maiti Mwenyezi Mungu na anaandika hatua zenu au alama zenu nzuri zinaandikwa na mbaya pia zinaandikwa. Mwenyezi Mungu atuepusha tusifanye alama mbaya. Kwa hiyo hii ni alama ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnayoifanya nyinyi katika nchi yetu ya Tanzania.
Wilaya yetu ya Chemba, sisi tunawaombea dua, Mwenyezi Mungu awape afya na awape badala hiki mnachokitoa, Mwenyezi Mungu akiongeze zaidi ili muendelee kutoa. Lakini pia atawalipeni pepo, na tunaomba dua Mwenyezi Mungu akubali dua yetu, mlipo pepo na Mwenyezi Mungu ndio malipo makubwa. Aliposema mwanangu pale kwamba mambana masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, imeshajengwa tu hiyo nyumba ya peponi umejengea wewe na wazazi wako na wale wote ambao mnaoshughulika juu ya hili. Lakini msimamizi wenu ambaye tunaye hapa Bwana Mansuri ni msimamizi mzuri, si kama watu wengine. Unaweza kumpa mtu pesa naenda kajenga msikiti akajenga nyumba yake, au sivyo? Yuko bwana mmoja alipewa pesa nchi kajenge msikiti akanunua magari. Lakini Mansur tunashukuru ni mwaminifu, na katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukitaka kumjua mtu munafiki alama zake tatu tu: akisema asema uongo, akiaminiwa anafanya khiana, na akiahidi hatimizi. Lakini Mansur ameepukana na alama hizo. Mwenyezi Mungu amjalie khairi kubwa. Tufanye mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu msikiti nilivyouona ndani ni msikiti mzuri sana, iwe ni sababu ya Waislamu wa hapa kuingia msikitini na kufanya ibada ya Mungu. Na kama alivyosema mfadhili wetu kwamba sio kusali peke yake, na tabia njema zifundishwe hapa. Na msikiti isiwe ni sehemu ya watu kugombana na kuvurugana. Msikiti ni sehemu ya watu kupatana na kuhurumiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ndo kazi ya mtume ilikuwa. Anapata nguvu, alipata nguvu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au Uislamu ulipata nguvu kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba, lakini tabia zao ni kuhurumiana. Ni masikitiko makubwa ukuta msikiti mzuri namna hiyo, alafu watu wanavurugana, wanatukanana, wananyang'anyana imamu. We vipi bwana? Wewe nani? Wewe una ubora gani? Tabia njema ni kuwa mpole na watu, kukaa vizuri na wenzako, kuwa na tabia nzuri ya kujiona wewe si bora kuliko wengine. Sio ujione bora wewe, uwaone wenzako ni bora kuliko. Tuondoke na nukta hiyo. Kila moja katika hadhara hii aondoke na neno, asijisifu yeye, asifiwe na watu au Mwenyezi Mungu. Asifiwe na Mwenyezi Mungu, sio watu. Tabia zako ziwe nzuri ili watu waseme fulani ana tabia nzuri. Na ndio mashahidi katika dunia. Hata siku ukifa watu waseme fulani alikuwa na tabia nzuri. Basi wale malaika wanaandika. Sote tuliotoka sehemu mbalimbali tumekuja kwa ajili ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja tu ndio hilo. Sio kwa ajili ya kuja kutaka sifa hapa Makorongo. Nilipita hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, fadhili wetu bwana, nilipita miaka mingi zaidi ya miaka 10 hapa na Al-Habib Said Jafar bin Muhammad Al-Bidhi wa Kenya kule. Tukapita hapa. Kamsikiti kalikuwa kadogo sana. Tukaswali hapa, tukafanya dua hapa. Athari yake ndio hii leo tunaona msikiti mzuri. Na wewe tunakuombea Mwenyezi Mungu ajalie khairi. Kwa hiyo nimeona nikumbuke hili. Wakati kulikuwa na mtaro mkubwa hapa tunapita, ananiuliza Said Jafar, anasema hapa panaitwaje? Anamwambia Makorongo. Hajui kule Makorongo ni nini. Nikamwambia mifereji fereji, mashimo mashimo haya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie khairi. Msikiti huo ni msikiti wa ibada na utakao wajenga wanadamu vizuri. Watu wakitoka msikitini wawe na tabia nzuri kuliko watu ambao hawajaingia, ili wale ambao hawajaingia wawe na tabia nzuri kuwaiga watu wa msikitini. Watu wa msikitini wakiona tabia mbaya, nani ataingia? Kwa hiyo tuwe na tabia njema, Waislamu wa Makorongo. Imamu atakayekuwa hapa awe imamu mwadilifu mwenye tabia nzuri, awafanye watu wapende tabia zake na wafanye ibada.